Waziri wa Viwanda na Biashara Sulemani Jafo ameendelea na ziara ya kukagua maeneo mbalimbali yanayohusu Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo Julai 17, 2024 amefanya ziara katika jengo la Wakala wa Vipimo Tanzania lililopo eneo la Medeli jijini Dodoma. Hii ni JAMswahili, habari na matukio.
Ziara ya kukagua maeneo mbalimbali yanayohusu wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Kama mnavyokumbuka ni kwamba jana tulikuwa katika mkoa wa Pwani kuhakikisha maeneo ya Industrial Park yanaimarika vizuri kwa lengo la kutengeneza ajira kwa vijana wetu mara baada ya maeneo haya yatapokuwa kamilika, kwa sababu tunafahamu vijana wetu wengi wanaomaliza vyuo vikuu wanatamani kufanya kazi sehemu mbalimbali. Kwa wizara yetu ni wizara yenye kuhusika na kutengeneza mazingira wezeshi vijana waweze kupata ajira, na hususan upande wa biashara na upande wa viwanda. Lakini leo hii tena nimekuja kwa ajili ya kuangalia jengo letu hili la Wakala wa Vipimo Tanzania. Kama mnavyofahamu, Wakala wa Vipimo Tanzania ni miongoni mwa taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kubwa zaidi lengo letu ni kwamba taasisi zetu zote ambazo ziko Wizara ya Viwanda na Biashara, lengo letu ziweze kufanya kazi zake kutokea makao makuu. Sasa vizuri, leo nimekuja kuangalia ujenzi huu ambao unagharimu takriban bilioni 6, ujenzi wa ofisi kuu ya Wakala wa Vipimo. Kwa kweli nimeangalia jengo hili na matarajio yake ni kwamba liweze kukamilika Januari 2025, na sasa hivi ujenzi umeshafikia takriban asilimia 85.
81.
81 of course ni kuta tano, ambayo ukiangalia kwa nilivyoangalia kwa haraka haraka, kwanza value for money nilikuwa najiridhisha kupita maeneo mbalimbali kuangalia thamani ya pesa tunawekeza hapa. Kama nikiwa waziri nimeridhika sana na thamani ya fedha na hasa ujenzi wake unavyoenda, lakini vile vile spidi ya kazi imenifurahisha kwa sababu nikiangalia mpaka mwezi Januari na hali ilipofikia, manake nina matumaini jengo hili litakamilika hata kabla ya Januari. Kwa hiyo tuwatake wakandarasi hawa kwamba wanaendelea kufanya vizuri, lakini sasa kwa vile wanafanya vizuri wahakikishe ujenzi huu unakamilika ndani ya muda, hata ikiwezekana hata kabla Januari jengo hili liweze kukamilika. Lengo kubwa ni kwamba sasa tutoke kuhama katika maeneo ya kupanga tuje katika jengo letu wenyewe, kwa sababu swala la kupanga tunatumia kodi ambao sasa tukija katika jengo letu wenyewe tutakuwa tumepunguza hizi gharama zingine zetu. Lakini wapongeze sana wataalamu wangu hawa wakala vipimo, kwa kweli wamenionyesha mfano mwema sana, na hasa tokea nilipofika siku ile kule Kibaha kwa kazi kubwa wanaofanya, lakini nilipofika hapa kutumia mapato ya ndani kujenga jengo kama hili inanithibitishia taasisi hii ni miongoni mwa taasisi zinazofanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa nihitake taasisi hii sasa iendelee kufanya kazi yake kwa weledi kama inavyofanya siku zote, na hasa kama nilivyoelekeza nilivyokuwa wiki iliyopita kwamba nataka waende wakague maeneo yote ambayo yanatakiwa wafanye ukaguzi, hasa hususan mita za umeme. Nimetoa maelekezo kwamba mita za umeme kabla hazijaenda kufungwa kwa walaji, yaani kwa wananchi, lazima zifikishwe katika wakala wa vipimo kuweza kuvipima, kuangalia udhibiti wa mita hizo kwa lengo la kuwapunguzia gharama wananchi. Isije mtu akafungiwa mita ambayo iko haina ubora na mwisho wa siku akalipa bili isiyostahili.
Naitwa Bwana Joseph Maliti na hapa namwakilisha mkurugenzi mtendaji wakala wa vipimo. Kwanza, agizo la kwanza ni kwamba amesema anaomba wajenzi, kwa maana mkandarasi, hakikisha amekamilisha ujenzi huu ndani ya ule muda tuliokubaliana kwenye mkataba, na ikiwezekana kabla ya muda wenyewe hujakamilika, haujafikia, kwa maana tarehe 1 Januari 2025. Agizo jingine ni kwamba ameagiza kwamba ujenzi huu anataka uwe kwenye ubora ule ambao anaoona unaendelea na kusiokaribika chochote, ubora ule uendelee kuwa pale pale kulingana na alichokiona leo hii. Kingine alichoagiza ni kwamba alikuwa tu na maagizo kwa maana ya kwamba ile kazi tunazozifanya kwa ajili ya kupima zile, kwa mfano ametoa mfano mita za umeme, mita za maji, kwamba kabla mita zijafungwa wahakikishe kwamba hizo mita zimepimwa na wakala wa vipimo na certificate imetolewa.
Majina naitwa Mhandisi Justin Kiando. Mimi ni mhandisi wa mkandarasi Mohamed Builders. Tunavyoenda tutakuwa ndani ya muda kwa sababu mpaka sasa tumebakisha wiki 24 sawa na miezi 6, lakini hatua kazi tulizonazo tuko kwenye hatua ya finishing. Kazi za finishing kumalizia malizia tu mambo ya madirisha hayo, mifumo ya umeme, ICT pamoja na fire na hizi kazi za nje za external works kama paving na landscaping kwa ujumla. Kwa kazi hizo baki ni chache kulingana na muda. Kwa tutamaliza kabla ya wakati.